Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Carry Mastory pamoja na Mwijaku. Carry Mastory pia naye ameweza kugusia issue ya Mwijaku kuonekana ameposti ka video fulani, ka clip kafupi akiwa anapakwa mafuta na mke wake miguuni, huku akisema kwamba huwa sipaki mafuta kwenye miguu yangu, ila kwa leo kwa sababu umenisema sana, mke wangu ameamua kunipaka mafuta. Sasa baada ya kusema hivyo, hiyo clip ya Mwijaku, Carry Mastory pia amekuja kuichukua na kuja kuiposti na kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba jamani, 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 sisi Mwijaku tunamchukulia kama vile chizi chizi fulani hivi, lakini kuna mwanamke ambaye anampenda na kumpaka mafuta kwenye miguu kweli. Umeona, Carry Mastory akachukua hiyo clip na kuiposti. Hebu tuangalie kwanza hiyo clip ya Mwijaku akiwa anapaka mafuta na mke wake, halafu tuone Carry Mastory alisema nini.
Hatimaye mguu leo unapakwa mafuta, leo mguu unapakwa mafuta lotion, mguu unapakwa mafuta, mmeusimanga sana. Oh, mguu umepauka, paka mafuta mama, na upaka mafuta kwa mara ya kwanza, mguu we nani nani, maana yao mguu umepauka, umepauka. Haya, nimepaka mafuta, nimekuwa kama nyinyi, japo nilikuwa sitaki kupaka mafuta. Haya, nimeupaka mafuta, mfurahi nyinyi sasa. Maana kila mtu mguu, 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 mguu. Haya, sio tayari basi.
Kama hivyo toka kuangalia hiyo clip, Carry Mastory akaposti na kusema kwamba ila nyie Mwijaku sio mzima, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sisi tunamuona Mwijaku ni kama chizi chizi fulani hivi, lakini kuna mwanamke anampaka mafuta miguuni huku amemkanyaga kwenye mapaja kweli. Du, akasema kweli naamini dawa zipo. Da, wanawake tuna huruma sana. Yaani mtu kama Mwijaku unampaka mafuta alafu umemkanyaga kwenye upaja, ameukanyaga kwenye upaja, unakubali kabisa. Basi Mwijaku hongera sana. Unaona, kwa yeye anachukulia kwamba hivi Mwijaku alivyo hawezi kuwa naye. Yaani Carry Mastory anavyomwona Mwijaku anaona sasa mimi siwezi nikawa na Mwijaku kwa sababu Mwijaku ana mambo ya ajabu, lakini kuna mwanamke ambaye anampenda Mwijaku na anampaka mafuta kila kitu, afu unaambiwa kwamba yule mwanamke anamhudumia Mwijaku kwa kila kitu, anampa pesa, amemjengea nyumba, anamnunulia mpaka na gari, unaona. Kwa hiyo Carry Mastory anasema kwamba wanawake tuna huruma sana. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa kaja kusema kwamba mwanamke wa Mwijaku apewe tuzo ya mwanamke jasiri duniani. Huyu mwanamke kiukweli hapana, anastahili kupewa pongezi. Huyu akasema kwamba vidole vya mguu kama tangawizi vimesambaa. Huyu anasema kwamba sasa huyu mwanamke unamuona ni mzima, kwani mwanamke mwenyewe anaonekana ni chenga kama mume wake. Jamani, umejuaje lakini? Watu ujue wametokea wapi? Unajua ndio wamependana kwa sababu ya ucheshi wa Mwijaku, vitu kama vile. Huyu anasema kwamba halafu useme uhame Bongo, si utakuta Mwijaku kawa waziri wa nishati na madini, unahama unaenda wapi? Unasema kwamba wanawake wavumilivu sana kiukweli. Mimi ningekuwa ndo mke wa Mwijaku tungeachana ndani ya wiki moja. Unasema kwamba mitandao inasaidia sana, angepaka lini mafuta? Tumemchamba, ameamua apake mafuta tena, anapaka kwa kurekodi ili kutuaminisha anapaka mafuta. Unasema kwamba wenye miguu kama hiyo isiyokuwa na uwazi kwa pembeni wanakuaga wachoyo sana, kwamba miguu haina uvungu, wanadai miguu haina uvungu. Mwijaku wanasema kwamba atakuwa ni mchoyo kwa sababu mguu wake hauna uvungu. Wanasema kwamba guu halina uvungu, hilo bate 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 kama mguu wa bata. Wanasema kwamba huu mguu sasa jamani, du, unakera kutazama. Wanasema kwamba huyu mwanamke mvumilivu sana nyie, mimi siwezi, mbona kweli mapenzi upofu jamani. Da, mwanamke mzuri lakini ipo kwa Mwijaku ka inakera. Jamani, mbona hivyo jamani, kwani Mwijaku ana mapungufu gani? Mbona Mwijaku yuko fresh kabisa kimuonekano, ni mshikaji fulani ambaye ni mtanashati nini. Sema tu labda kuna maisha ya Instagram ambayo sisi ndo tunaishi nayo, tunaamini kwamba Mwijaku hata maisha halisi yuko hivyo hivyo. Ukiona labda anachukua anashoot, anachukua ka video, lazima ataonyesha manjonjo, lakini mimi naamini kabisa nyumbani anaweza kawa ni mtu tofauti kabisa na tunavyoona mtandaoni, akawa ni mstaarabu, anaheshimu mke wake, anapenda familia yake, vitu kama hivyo. Lakini sisi tunapenda kuishi yale maisha ya Instagram, ndio tunaamini ndio maisha halisi ya wasanii wetu wa kibongobongo au mastaa wetu wa kibongobongo. Unasema kwamba mke wake mrembo lakini mwanaume hovyo kabisa. Unasema kwamba ombi langu msikose kuja kunipokea mimi na mheshimiwa mbunge Masai wa BT. Jamani, watu wanatembea fursa.
Wanasema kwamba ila huyu mwamba hapana kwa kweli. Wanasema kwamba guu pana kama choteo la zege. Mwijaku ana kazi sana. Anasema hujui kama huyo ni Muhaya. Huyo mwanamke sijui hujui kama ni Muhaya. Wanasema kwamba ila pisi yake ni kali kiukweli. Anasema kwamba huyo mwanamke kachanganyikiwa, unakuwa una date na Mwijaku unaona enjoy kabisa maisha. Anasema kwamba afate foot cream kwangu. Anasema kwamba ila huyu mwamba anamkubali sana. Anasema kwamba mkewe ana maneno, hana maneno kabisa, yupo kimya. Anasema kwamba si mume wake jamani, si nyie mkimdharau Mwijaku mkewe anamheshimu. Kama unamchukulia poa, mke wake anamchukulia dhahabu. Anasema kwamba piga chini kitambi, Mwijaku ni moto. Anasema kwamba I love her wife, very supportive. Mwambie wewe sio jamani, anatukana Juma mwanaume ana mafuta tangia lini? Anasema kwamba mkewe mvumilivu jamani, jitu gani kama hili jamani, mimi siwezi kuwa naye. Anasema kwamba anaupiga mwingi huyu mshikaji inaonekana, ndio maana mke wake akatulia. Anasema kwamba kama sio mzima tuifanyeje sasa jamani? Anasema kwamba mashallah, sio wanawake wote wanafanya hivi, tuliobarikiwa ni wachache sana. Anasema kwamba hivi huyu jamaa hizi nguvu anatumiaga kujenga, angekuwa ana nyumba ngapi hapa da? Hizo nguvu zake angekuwa anatumia kujenga nyumba. Anasema kwamba unajua simu zetu zina mambo mengi ya asili ambayo watu wengi hawayajui, wanachukulia poa tu. Karibu tujifunze. Okay. Anasema kwamba bora umeupaka mafuta maana ulikuwa umenyata mimi ulikuwa umenyata mimi mmoja walioposti huo mguu. Hongera shemeji kwa kupaka mafuta Mwijaku, ila punguza makiki kaka, fanya yako utatoboa, sio kuongelea watu. Akasema huyu anasema kwamba Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa kwa sababu ndiye anayewakilisha nchi yetu kimataifa kupitia mziki mzuri anaofanya. Anasema kwamba tatizo sio mafuta, tatizo ni hayo mafuta jinsi yanavyopakwa. Anasema kwamba ngozi ngumu ipo kama mamba Mwijaku. Anasema kwamba miguu yake inafanga sijana, wadau wameumbua na miguu yake, leo kaja kutuzuga hapa eti anapaka mafuta ya nazi, analelewa huyu mwanaume. Anasema kwamba huyu anasemaje huyu anasema kwamba tasnia ya uandishi wa habari imekuwa ya hovyo sana kutokana na kuruhusu wengi wasiokuwa na taaluma ya uandishi kuchukulia kama sehemu ya kutafutia followers. Tasnia ya habari imekuwa kama mawakala wa kusajili line za simu. Mtu akiwa na smartphone tu anakuwa wakala sawa na waandishi wa habari, anatafuta kamera na mic tayari ni mwandishi wa habari. Ujinga mtupu. Nimeangalia interview ya Mwijaku, anamwambia mwandishi wa habari wa online eti wewe ni mpuzi, na hapo hapo eti ana uwezo mdogo wa kufikiria. I say hata kama ni njaa za watu, lakini mnawaibisha sana. Akasema so sad, HKL kupata online sio deal kijana. Okay, hapa naona analalamika, analalamikia waandishi wa habari. Au anasema kwamba da, mimi ningekuwa na mwanaume mwenye mguu hivyo nisingeweza kulala na wewe hata siku moja. Ndio maana hukuweza kuwa naye. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.